Na mtazamaji, kawaida katika historia yetu ya Kenya, kila baada ya miaka 5 lazima turudi tena ili kuchagua viongozi watakaoongoza muhula mwingine wa miaka 5. Na tunavyoamini ama ninavyoamini mimi, sio wengine, ni kwamba hakuna ambaye huwa anashindwa katika uchaguzi na kuna mshindi katika uchaguzi, lakini kuna mmoja anapata kura chache na mwingine anapata kura nyingi.
Na mwingine anapata kura nyingi.
Kwa hiyo yule anapata kura nyingi anaongoza taifa, anayepata kura chache anashirikiana anayeongoza taifa ili tusonge mbele. Kwa hiyo hawa tuliokuwa nao wakati walikuwa kwa mbioni kutafuta kura, na kwa sababu moja ama nyingine hawa wamerudi bungeni kwa sababu walipata kura nyingi. Kwa hiyo kongole, kongole kwa viongozi wetu. Tunawakaribisha na labda pengine kwa dakika moja moja tu kwamba ilikuwa kwa mna uhakika kwamba mtaingia bunge la 13 ama mlijifunza kitu katika kampeni ambazo zimekamilika? Tukianza na Bwana Caleb Amisi.
Asante sana, shukrani kwa kuwa nanyi leo. Nataka kwanza kabisa unipe ruhusa niwapongeze na pia kuwashukuru wananchi wa Saboti kwa kunichagua mara ya pili na kuniweka katika historia kuwa mbunge wa kwanza kuchaguliwa mara ya pili katika eneo bunge la Saboti tangu kwe kifo cha aliyekuwa makamu Kijana Wamalwa. Mimi ndio mbunge wa pili baada ya Kijana Wamalwa kuchaguliwa mara ya pili kwa muhula ya pili katika historia ya Saboti tangu kuumbwa kwa ulimwengu. So nataka niwashukuru sana kwa kunipa fursa na pia kuhakikishia kwamba yale ambayo nilitekeleza na wakakuwa na imani na mimi, pia nataka niwakumbushe nitakuwa mstari wa mbele kutekeleza mengi zaidi na yote ambayo niliwaahidi nitatekeleza.
Naam.
So nimekuwa nikitazama siasa za Kenya kwa jumla, na ni kama siasa za Kenya zinaenda zikibadilika, sio vile zilikuwa. Kwa mfano, hata eneo bunge la Saboti kuchaguliwa katika chama cha ODM ni kama ni miujiza, kwa sababu hiyo sio area ambazo chama kama hiyo inanawiri. Vyama ambavyo vinanawiri area ya Trans Nzoia, Bungoma ni vyama tofauti, DAP, Ford Kenya, UDA, lakini kakuwa tu kijana peke yangu ambaye nimechaguliwa katika chama cha ODM, kwa sababu watu hawakuangalia chama, hawakuangalia umri, hawakuangalia kabila. Unaona Trans Nzoia inaitwa cosmopolitan, is a small Kenya. All tribes are there. In fact, my tribe is a minority, lakini wote ambao ni tribe kubwa kubwa walinichagua. So siasa za ukabila ni kama zinaenda zikiisha. Kama huna lolote la kufanyia wananchi, kama huna azimio kubwa, hauna yale ambayo umeleta kwa meza kutekeleza in terms of agenda kwa wananchi, hapa mbele siasa kama itakuwa inashinda watu wengine. Kuna vigogo wengi sana wa siasa wameenda nyumbani, watu ambao tulikuwa tunajua wanaelewa siasa kuliko sisi, lakini unapata wameenda nyumbani. Watu walikuwa na mapeni kubwa kubwa, walishuka na machopa na mapesa na wakamwaga kweli kweli. Sasa hivi wako kwa hospitali, wako kwa drip, kwa sababu pesa zilienda na hawakupata yale ambao walitaka.
Kile ambacho ambapo wanataka.
Sasa sisi tunawatembelea tu kuambia pole, na walikuwa wenzetu tunashindana nao.
Naam.
So siasa za Kenya zimebadilika. Ule ambaye anategemea kufanya siasa za kitambo, ole wake. Siasa za Kenya zimebadilika na ni lazima watu waanze kujifunza vile siasa zimebadilika. If you don't have an agenda, don't attempt politics.
Naam.
Semi kitu.
Shukran sana na Kiare kule Dagoretti. Pia wewe tulikuwa nawe hapa wakati ambapo mlikuwa mnatafuta hizi nyadhifa na mkawa ni mwenye kusema kwamba mtaelekea kule na mkuwarai wananchi wawe ni wenye kuwaunga mkono ili muendeleze yale ambayo mlianza. Hilo lilifanyika. Hali ilikuwa vipi na shukrani zako za dhati kwa wale wakazi wa kule ilikuwa ni ipi?
La kwanza, shukran sana Hassan na Rashid. Huwa ni heshima kubwa kwamba baadhi ya watu wengi zaidi ambao mngeweza kualika studioni mmeamua kwamba mtatualika sisi ili tuweze kumpa mwananchi mstakabali wa taifa katika wakati huu. Niseme kwamba ningependa nimpongeze rafiki yangu Mheshimiwa Caleb Amisi kwa kuchaguliwa kwa awamu ya pili, kwa sababu nimepitia pale na najua kwamba sio safari rahisi, lakini kama alivyosema mwenzangu ni kwamba siasa zinabadilika. Zinabadilika kivipi? Kwamba safari ambayo tulianza mwaka wa 93 ambayo imekuwa ni safari ya pandashuka ambayo ilituleta katika mwaka wa 92, mabadiliko makubwa yakatendeka pale. Kisha tukawa na miaka 10 tena tukawa na mabadiliko makubwa sana mwaka wa 2002. Ndio sasa inatimia mwaka wa 2022, mahali ambapo mwananchi alikuwa anataka awe yeye ndio bosi. Na hivi leo kweli uchaguzi wa 2022 umeonyesha kwamba mwananchi ndiye boss. Kulikuwa na vitisho, kulikuwa na shutuma kwamba Kenya hii hauwezi chaguliwa kama deep state wamesema hauwezi chaguliwa. Kuna wale ambao walikuwa na tetesi kwamba ikiwa system haikutaki hauwezi ukachaguliwa. Kwa hivyo wengine wetu tukaweza kuona makubwa kule kwenye tarafa zetu kwamba hata wale ambao ni wasimamizi wa administration, tuwaite ma DCC, ma chief, ma ACC, wameingizwa kwenye siasa, wamehusishwa visivyo kwenye siasa. Kazi yao ni kuwa hujumu wale ambao ni wagombeaji wa mrengo fulani. Ndivyo kwa maana ukaona wakati Wanjiku alipopata nguvu yake ile ambayo imewekwa kikatiba, ndio kwa maana ukaona kwamba Kiarie aliweza kukiweka kiti chake kwa sababu wananchi alisema kwa miaka 5 tumeona yale ambayo Kiarie amefanya.
Naam.
Kwa miaka 5 tumeona uwakilishaji, tumeona usimamizi mzuri wa hazina ya CDF, tumeona ujasiri katika uongozi, na pia tumeona kwamba ni mtu ambaye ana akili yake anaitumia mwenyewe, ila sio kufuata tu kwa sababu wengine wanafuata. Kwa hivyo shukrani yangu ya kipekee ni kwa Wanjiku kwa jumla Kenya nzima, na pia kwa Wanjiku wa Dagoretti Kusini kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu sio mimi ambaye natenda, tunatenda pamoja nao. Asante sana.
Seme kitu. Naam, asanteni sana, karibuni tuweza kuzungumza mjadala katika siku ya leo, na tutaenda moja kwa moja katika hoja yetu ni kwamba hatimaye hapo jana hatihati kuhusu ubabe wa mirengo kisiasa katika bunge lile la kitaifa imeweza kutatuliwa, huku spika wa bunge hilo Moses Wetangula hapo jana akiamua kuwa mrengo wa Kenya Kwanza ndio muungano wa walio wengi bungeni. Na kupesa pesa maneno, Wetangula amesema kuwa mrengo wa Kenya Kwanza una wabunge 179 huku mrengo wa Azimio ukiwa na wabunge 157. Maamuzi ambayo kidogo yalileta sitofahamu, lakini tupate kilichokuwepo jana bungeni.
Order, honorable members. Order, honorable members. Order, honorable members. I'm therefore persuaded that the 14 members and their parties are part of the Kenya Kwanza Coalition. This, in my view, would be fair and in accordance with the previous rulings by my predecessors on related matters. 3, that with the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza Coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party stands at 157 members. This, by implication, indicates that the Kenya Kwanza Coalition is the majority party and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in this house.
Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa, na labda pengine nitaanza na ndugu yangu Caleb. Nafikiri naona Kiarie anatabasamu lakini nitaanza na Caleb kwamba kabla uamuzi wa jana mlisimama kidete na mkasema kwamba nyinyi ndio ambao mna idadi ya wajumbe wengi katika bunge la 13, na kina Kiarie pia wakasema wao pia wana idadi ya wajumbe wengi, mambo yakipamanuliwa vizuri. Na hapo jana nafikiri spika akaeleza kwa bayana kwamba ni Kenya Kwanza ambao ndio wana idadi ya wajumbe wengi, jambo ambalo halikuwaridhisha na likaleta kidogo vikao kuweza kutibuka na lazima maswala yakaahirishwa hadi Ijumaa wiki ijayo. Sasa hivi kama watu wa Azimio la Umoja wa Kenya mnasimamia wapi, Caleb Amisi?
Asante sana, na ni vizuri rafiki yangu anatabasamu, lakini ningemweleza ni rafiki yangu wa dhati sana kwa miaka mingi.
Naam.
Hata wakati tulikutana hapa nikasema kwa nini mmeniletea rafiki yangu, mngeleta mwingine. Lakini akienda kombo nitamnyorosha. Anatabasamu, lakini sisi tunasema kuteseka ni kwa muda. Hawezi teseka miaka yote. So wacha watabasamu kwa leo kwa sababu wamevunja sheria na wanafurahia kuvunja sheria. Sisi tunasema katiba saa hii, kufuatia na hiyo uamuzi wa jana, kirasmi katiba iko likizoni. The constitution is on commercial break. How long we don't know. Kwa sababu hii nchi tunaendeshwa na katiba. Tuko na formula ya kufanya kutekeleza mambo fulani. Wakati bunge litataka kujua ni nani ambaye atakuwa mmoja wetu katika bunge, inapata barua kutoka kwa IEBC. IEBC inaandikia clerk wa National Assembly, inasema kwamba John Kiarie ndio mbunge wa Dagoretti, Caleb Amisi ndio mbunge wa Saboti na kadhalika. Hawa ndio wamekuwa nominated. Ni kutokana na hiyo barua imetoka IEBC. Hatutakuwa na mjadala tena kwamba kuna barua imetoka IEBC imekuja kwa clerk of the National Assembly, wacha tujadili. Ni ukweli kwamba Caleb ni lazima awe kwa hii bunge. There is no debate on that because that is a procedure. Vile vile pia tuko na barua inatoka kwa Registrar of Political Parties, msajili wa vyama, inasema kwamba hii ndio vyama ambavyo viko kwa hii mrengo.
Msajili wa vyama.
Mrengo ni wa Kenya Kwanza, mrengo ni wa kwa Azimio. Ile barua ilitoka IEBC ikakubalika na bunge. Ndio ile barua pia imetoka kwa usajili wa vyama, Registrar of Political Parties. Hii ni bodies ambazo zimeundwa kikatiba. Constitutionally recognized bodies. IEBC, the same powers and recognition na political parties registrar. Sasa kwa nini ukubali MPs wamekuja wameletwa na barua ya IEBC na uwezi kubali political parties imeletwa na barua ya registrar? Unasema hii barua ya registrar wacha tuisubject to a debate. Why didn't you not subject the same letter from IEBC kwa debate? Kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka kuwa viongozi wa kimabavu, kwamba tunataka kuangalia loophole ya sheria. Na loophole ni gani? Kuna wabunge ambao wanataka kufanya kazi na serikali, tuwaambie waandike barua. Mbunge analazimishwa kuandika barua kwamba nimeresign. Kulazimishwa tu hadi wanapewa nafasi kwa bunge. Tuliona wewe ukiinua mkono upewi nafasi na Wetangula, amepewa laini ya wabunge, anapewa hawa ndio wataongea. Caleb ukibeba mkono haupewi nafasi, lakini amepewa na watu ambao wataongea. Anasema huyu Ocheng na Kamket, wale ambao wamelazimishwa kuandika barua ya kusema we are resigning. Hata ukilazimishwa kuandika barua, si kuko na sheria, ni lazima upitishe. Ukingojea sheria, kama wewe unataka kuresign, tuko na hata saa hii nikitaka kuresign kutoka kwa ODM, huwezi ni resign leo na kesho nichukuliwe, nitaenda kwa election, by election.
Lakini hapo hapo Bwana Caleb, kabla nimlete Bwana John Kiarie, lakini unapomezungumza hoja nzuri ambayo umesema kwamba wanalazimishwa kuandika barua, na kina Caleb pia nao kina John Kiarie anakuambia hata wale ambao mnadhani wengine walikuwa ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya walilazimishwa kujiunga na mrengo huo, maisha hawakufanya
Ndio maana tuko na sheria. Haya, swali ni kwa mfano, kama wewe hutaki Azimio, kama huyu MDG party leader Ocheng akiwa katika kinyang'anyiro anaimba Raila, anaimba Raila ndio apate kuchaguliwa. Kwa nini angeimba Ruto huko na achaguliwe? Kwa sababu gani? Hiyo ni ukora, ujambazi. Unatumia mrengo fulani kuingia kwa bunge kwa sababu inafaa na wananchi wamekataa hiyo mrengo tofauti. Wananchi unapowatumia kuingia, ukitumia hiyo chama, hiyo mrengo, ukifika bunge unabadilisha. Mimi nimeingia, wananchi wakijua niko katika chama cha ODM, naingia kwa bunge nabadilisha. Hiyo ni tabia mbaya ya vyama. It is bad political manners, na ni lazima tuseme vilivyo.
Na labda tukimleta tu Kiarie, je, unahisi kwamba kuna sheria ilivunjwa kama anavyosema mwenzako kwamba kuna sheria ilivunjwa wakati ambapo Spika Wetangula alitoa uamuzi ule kwa kuzingatia swala zima la wingi wa walioko na katika bunge?
Ukweli usemwe kwamba Hatutaweza kuitumia platform kama hii ya Citizen TV kuwa wahariri wa historia. You cannot edit history. Ukweli uliopo ni kwamba tulipoingia bungeni, mirengo tofauti iliweza kumwandikia barua spika wa bunge. Ikawa kwamba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah wa Kikuyu constituency aliweza kumwandikia spika na kumweleza kwamba uongozi wa Kenya Kwanza utakuwa ni watu hawa. Akaweza kuorodhesha watu wanne. Mrengo wa Azimio nao kupitia Mheshimiwa Opiyo Wandayi wakaandika barua na wakapeana majina manne, wakasema kwamba hii ndio orodha ya uongozi wetu. Kilichostaajabisha wengi ni kwamba hata chama cha Jubilee, kile ambacho wanasema kwamba ati kiko katika mrengo wa Azimio, chama cha Jubilee kupitia katibu wao mkuu Mheshimiwa Jeremiah Kioni pia kiliweza kuorodhesha viongozi ambayo kingependa kuwa nao pale bungeni. Sasa ikawa kwamba ni hali ya kukanganya watu. Wao ambao wanasema kwamba bunge inategemea asisi ambazo ziko nje ya bunge kufanya maamuzi, wanafaa waelewe kwamba bunge imejengwa kikatiba, imetengenezwa kikatiba. Kunazo sheria ambazo zinaelekeza bunge, lakini muhimu zaidi kunazo kanuni za kudumu ambazo ni standing orders za bunge. Hizo ndizo ambazo ziliweza kumwelekeza spika kutatua hili jambo kwa kwanza kufungua mjadala huu siku ya Jumanne. Akaweza kusema kwamba mrengo huu una jambo fulani umependekeza, mrengo huu umependekeza hivi, hebu niweze kupata maoni ya wajumbe wote kwa ujumla, pande zote za sakafu na hata wale ambao ni wajumbe wa independent. Walipochangia mada ile, yule spika ambayo hawa wanamkejeli, sio kusema kwamba anategemea nguvu ambazo ziko nje ya bunge hilo. Yeye anatumia katiba, anatumia sheria za Kenya na kanuni za kudumu. Lakini lililo la muhimu ni mambo gani yalifaa kujadiliwa.
John Gary, kabla tuende hapo, labda nitakuuliza tu swali. Umeeleza vizuri sana kwamba ilibidi kuna watu wawili tofauti walipeleka orodha yale majina ambao wangependa viongozi wa bunge, lakini kabla spika kufungua mjadala wazi bungeni, ili mwanachama kuondoka chama na kuenda chama chengine kisheria huwa ni muda gani? Kwa sababu hilo nafikiri ndio watu wa Azimio wanasema kwamba
Muhimu sana, jambo la muhimu sana, kwa sababu wakiukaji wakubwa wa sheria katika siasa ambazo tumetoka ni wana Azimio. Kumbuka kwamba miezi 10 iliyopita mimi nilisimama bungeni nikaweza kuwaambia hawa kwamba kejeli zenyu hizi, hujuma hii, mambo ambayo ni ya vitisho, na vitisho hivi ndivyo walivyovitumia kuleta BBI.
Ni ngumu sana. Hiyo serikali ni ngumu.
Punde tu baada ya sisi kuangusha BBI, kwa sababu tulipambana sana, ikafika hadi kule ambako kunaitwa Supreme Court. Punde tu baada ya BBI kuanguka, hawa walirudi pale bungeni wakajaribu kulifanya lile jambo ambalo walijaribu na CORD, wakashindwa, wakajaribu na NASA wakashindwa, wakaleta sheria ambayo tulikuwa tunawaambia itakuja kuwauma nyinyi wenyewe.
Naam.
Na mimi mwenyewe bungeni nilisimama, nakumbuka tarehe 29 mwezi wa Disemba mwaka uliopita, tulikuwa tumeitwa kikao maalum.
Naam.
Mimi nilikuwa bungeni hadi masaa ya saa 9 ya usiku. Caleb alikuwa ameenda kulala. Nilikuwa nawaambia nyinyi, sheria hii ambayo mnabuni, jikumbusheni kwamba kitabu kitakatifu kinakuambia ole wako unayebuni sheria ambazo zinawanyanyasa wananchi. Utajificha wapi siku ya kiyama? Siku ya kiyama ilipofika, umewaona walikuwa wanataka watoroke na mesi ya bunge kwa sababu walijua sheria walioibuni haikuwafaidi, ila ilikuja kuwaumiza.
Shikilia pumzi hiyo kwanza kabisa, shikilia tu pumzi hiyo, tutapunga unyunyu kidogo kwa sababu ya muda, alafu tutarudi kwake Caleb Amisi awe ni mwenye kusema tu.
lakini pia kuna swali kabla tuende kwa Hamisi, tutarudi tena kwa Mheshimiwa Kiarie atuambie ili mtu kuondoka huwa ni baada ya muda gani mtu kuhama kutoka kwa chama chingine,
Naam.
Nilikuwa naje hapa.
alafu baadaye ili tuweze kuona. Nafikiri tutarudi kuzungumza mengi alafu baada ya muda usio kwa mrefu, lakini ni viongozi wetu ndio ambao tumewatika jukumu la kisheria kwenda kutuundia sheria pale bungeni, na nafikiri mshikamano wao utakuwa ni muhimu sana katika mustakabali wa taifa.
Hata jibu hilo.
Ndio maana tuko kubadilishana mawazo ili tupate njia ambayo taifa itatembea tukisubiri miaka mingine mitano ya huduma hapa nchini Kenya.
Bila shaka mengi zaidi.